Habari, kwa majina yangu naitwa Kawiza. Tunakwenda kujifunza program inaitwa Adobe Photoshop. Adobe Photoshop ni kitu gani? Hii ni program maalum kwa ajili ya kutengenezea picha sambamba na graphic designing. Nikisema graphic design inamaanisha ule muunganyiko wa picha pamoja na maandishi ambayo yanakuwa kwa sehemu moja, ambavyo ni kama posters, thumbnails, banners, calendars. Kwa hivyo Adobe Photoshop inaweza ikafanya hivyo. Kuna program nyingi zinafanya vile, lakini sisi leo tutakwenda kujifunza Adobe Photoshop. Jambo kuu na kipekee kabisa ambalo ni la msingi ambalo linatufanya tuweze kuijua hii program ni kwamba inatusaidia na kuturahisishia kuweza kuwasiliana na watu wengine wanaotumia program. Pindi tunapohitaji kuwaelewesha, haihitaji tukutane nao, maanake tunaweza tukawapigia simu ama tukawatumia ujumbe tu kwamba tunahitaji kusaidiwa katika eneo fulani. Lakini hata na wao pia wanaweza wakatutumia maelekezo kwa hatua. Hatutapata ugumu wa kufuata zile hatua watakazotutumia kufuata maelekezo watakayokuwa wametupa. Tutakachoenda kukiona kwa sasa ni namna ya kuifungua Adobe Photoshop. Kuna njia mbili ambazo unaweza ukatumia kuifungua. Njia ya kwanza ni kwa kubonyeza shortcut iliyopo kwenye screen yako hapa. Kikubwa tu program iwe imekuwa installed ndani ya kompyuta yako. Kwa kama haijawa installed, unatakiwa uhakikishe unaipata na unainstall kwenye kompyuta yako. Sasa mimi nimeinstall. Njia ya kwanza kabisa ni kwa kufungua shortcut hapa, ambapo utabonyeza left click mara mbili kwenye mouse yako funguka. Hiyo ni njia ya kwanza, lakini twende tukaone njia ya pili. Njia ya pili ni kwa kubonyeza window button kwenye keyboard ama kwenye taskbar hapa, window button, na kisha kwenye programu zako unaitafuta Adobe Photoshop. Ukiiona basi unaifungua, usipoiona unaweza ukaja kwenye search box yako hapa na kisha ukaandika Adobe Photoshop na kisha unaibonyeza inafunguka. Unapoifungua Adobe Photoshop kwa mara ya kwanza, eneo unalokutana nalo linaitwa home screen. Home screen hii ni eneo ambayo inaonyesha orodha ya kazi zote ambazo tulizifanya hapo nyuma, na ikiwa hakuna kazi yoyote uliyoifanya panakuwa pako wazi, panakuwa pako patupu. Kazi yote ambayo ukiifanya na baada ya kuifunga utaikuta kwenye home screen, kiasi kwamba endapo hukumaliza kazi una uwezo wa kubonyeza kutokea kwenye home screen na ikakupeleka kuendelea mahali ulipoishia. Lakini eneo lingine ambalo tunakwenda kuliona linaitwa workspace. Workspace hili ni eneo ambalo tunafanyia kazi. Kwenye home screen hatufanyi kazi yoyote, ni sehemu tu ambayo inaonyesha orodha ya kazi ambazo tulizifanya hapo nyuma, na tunaweza kufungua Adobe Workspace kwa kubonyeza alama ya Photoshop iliyoandikwa PS kwenye home screen na tayari ikatufungukia kwenye workspace. Adobe Workspace imegawanyika katika maeneo kuu sita. Kwa hivyo nitakwenda kukuonesha eneo moja hadi jingine. Tutakwenda kuifahamu Adobe Workspace. Adobe Workspace ni sehemu ambapo unafanyia kazi zako kama mtu ambaye unaitumia Adobe Photoshop. Sasa sehemu ambapo unapofanyia kazi inaitwa Adobe Workspace. Sehemu ya kwanza tumeiona inaitwa ni home screen, ambapo ndo hii hapa. Lakini sehemu ambapo tunapofanyia kazi, ambapo tunakubonyeza haka kaalama kanatupeleka kwenye sehemu ambayo tunafanyia kazi inaitwa Adobe Workspace. Adobe Workspace imegawanyika katika maeneo makuu sita. Eneo la kwanza ni tools. Tools hapa, hizi ndo vifaa ambavyo utavitumia. Kila kifaa hapa kina jina lake na kila kifaa kina kazi yake. Sio lazima uvijue vyote, lakini kuna vipo vifaa ambavyo ni vya msingi nitakavyokwenda kuvielezea punde. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni vifaa. Sehemu ya pili inaitwa panels. Panels ni hii hapa. Sehemu hiyo ya panels ni hii hapa, ambapo kuna hizi layers, kuna channels, kuna path, kuna adjustment, kuna libraries, lakini kuna hizo color, kuna gradient, kuna patterns. Hiyo ndo sehemu nyingine ya Adobe Workspace ambayo ni panels. Lakini tukiachilia mbali panels, sehemu nyingine ambayo ni ya muhimu kuifahamu inaitwa ni canvas. Canvas hii inafananishwa sawa na karatasi ya msanii ni sehemu anapopaka, anapochora michoro yake, au ni sehemu ambapo anapoandika maandishi yake. Kwa mfano hapa unaweza ukachora kama jinsi ambavyo unavyotaka mchoro wako uonekane. Lakini sambamba na hilo unaweza ukaandika maandishi yoyote yale ambayo unayotaka kuyaandika. Kwa mfano unaweza ukasema pengine ukaandika wiki na vyovyote vile ambavyo unaweza ukataka kufanya. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo michoro yako na maandishi yako ya kulingana na lile wazo ulilonalo unataka kufanya itaonekana hapa. Kwa hiyo inaitwa canvas. Tumesema sehemu ya kwanza inaitwa tools, sehemu nyingine tukasema ni patterns ambazo ndo hizi. Unaona kwenye upande wa layers, unaona kuna hii background, lakini kuna hii hapa layer nyingine ya maandishi ambayo tulioandika hapa. Kwa hiyo ndo kama hivi, lakini tunaenda sehemu nyingine ndo tukaiona ni canvas. Canvas tukasema ni sehemu ambapo wazo lako linaonekana, itaonekana au michoro yako utaichora. Inafananishwa na karatasi, lakini tools zinafananishwa na zile na kibebeo au sehemu ambapo mchoraji, mchongaji ataweka vifaa vyake vya sanaa. Kwa hiyo ndo hii sehemu ya tools. Lakini kitu kingine pia kwenye upande wa tools, nadhani tutakwenda kuviona tools moja baada ya nyingine. Kwa hiyo endelea kubaki na mimi, endelee zaidi. Sehemu nyingine ambayo ni ya muhimu kuifahamu, sasa tumeshakwisha kuziona tatu. Tumeona tools, tumeona patterns, tumeona panels, lakini tumeona canvas. Lakini sehemu nyingine ambayo tunakwenda kuiona ni status bar. Status bar ni hiki kiboksi hapa chini, hiki kiboksi hapa chini. Hiki kiboksi hapa chini kinaelezea hali ya kile kinachoonekana au kinachofanyika katika hii hapa canvas. Sasa wewe unatakiwa uchague ni nini unachotaka kukionyesha, lakini yenyewe ina vitu vyake hapa ambavyo viko hapa tayari. Kuna hiyo document size, kuna document profile, document dimension, measurement scale, sketch size, efficiency, timing, current tool. Mfano ngoja tujaribishe hii current tool. Current tool maana yake hapa yenyewe inasema kwamba tool ulioichagua kwa sasa hivi ni ipi. Kwa mfano sasa hivi hapa nimeselect move tool. Umeona? Kwa sio rahisi sana, usiumize akili sana kuvikariri vitu. Ukishaweka tu mouse hapa inaweka jina. Umeona inaitwa move tool na shortcut yake ni V. Kwa ukiangalia kwenye status bar inaniambia kwamba kwa sababu mimi hapa nimechagua kwamba inionyeshe tool niliyoichagua kwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi hapa inaniambia umeshika move tool, umechagua move tool, na kweli nimeshika move tool. Lakini nikibadilisha pengine nikachukua hii itabadilisha umechagua pencil. Lakini nikibadilisha nikaweka kwenye brush hivyo hivyo itaniambia umechagua brush. Kwa hiyo hivyo, lakini kwa mfano unaweza ukabadilisha ukaweka kitu kingine. Kwa mfano hapa kuna hiyo document size. Document size maana yake kila mabadiliko utakayokuwa unafanya, kama itaongeza ukubwa wa size ya document yako au ya hiyo project yako unayoifanya, itakuwa inakupa matokeo. Lakini mimi nilikuwa nakushauri kwa kuanza na vitu vingine unaweza ukaviona kadri utakapokuwa unaendelea, utaendelea kujifunza na kuendelea kufanya zaidi. Lakini mimi nakushauri uchague document dimension. Weka document dimension, inatosha kwa wewe unayeanza. Lakini kadri utakapokuwa unaendelea, wewe mwenyewe utaendelea kujifunza na kuchagua nyingine zaidi ya vile ambavyo wewe utakavyokuwa unataka kulingana na uzoefu utakaoendelea kuupata. Kwa hiyo tumekwisha kuiona hii hapa tayari ni status bar. Twende tukaione kitu nyingine, sehemu nyingine ya hii workspace yetu ya Adobe Photoshop inaitwa menu bar. Menu bar ni hiki kibox hapa juu kabisa. Menu bar ni kitu gani? Menu bar hii ni sehemu ambapo inaiongoza na kuiendesha Adobe Photoshop yako kwa muonekano ionekaneje, yani inaiongoza Adobe Workspace yako ionekaneje. Maanake kuna vitu unaweza ukaviamuru viwepo au visionekane kwa kutumia hii Adobe, hii menu bar workspace. Hii inaitwa menu bar, inaitwa menu bar. Tumeona status bar, hii ni menu bar. Menu bar ni kitu gani? Menu bar ni kiboksi ambacho kina vifaa kwa ajili ya kuiongoza na kuiendesha workspace yako ionekaneje na ifanye kazi vipi katika Adobe Photoshop. Ngoja tuone kidogo. Kwa mfano tukitaka kufungua, maanake unaiamuru wewe. Ni menu, yani kama jinsi unapokuwa hotelini unaagiza unaitoa menu. Kwa ukiangalia kwa mfano hapo kwenye upande wa file hapo, ukibonyeza file kuna sehemu ya new. Kwa hiyo unaiamrisha sasa kwamba Adobe Photoshop ifungue new file. Umeona? Lakini sambamba hivyo hivyo kwenye sehemu ya Windows hapa unaweza ukaja hapa ukaamuru kitu chochote kingine ambacho unachokitaka. Itategemeana na uzoefu wako wewe na itategemeana na kitu unachokihitaji. Vitu ni vingi, sio lazima mpaka uvifahamu vitu vyote leo, lakini ni muhimu tu kujua kwamba hiki ni kitu gani. Na unajua umuhimu wa hiki kujua au kujua majina ya hizi sehemu ni nini. Unaweza ukampigia simu mtu fulani ambaye pengine unamfahamu anajua kitu fulani ambacho wewe hukijui, ukampigia simu ukamwelekeza, ukamwambia kwenye menu bar, itakuwa ni ngumu. Unaanza kumwambia kwenye yako ka kibox ka juu, ka kibox ka juu, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni vyema ukajua sehemu za msingi za programu yako, ili hata kama unamuelewesha mtu akwambie kitu cha kufanya, ni rahisi sana wewe kufanya tu, hata kama asipokupigia video call, lakini akakupa tu maelekezo kwamba nenda kwenye menu bar, nenda kwenye faili, bonyeza new, alafu utapata matokeo. Kwa hiyo nakushauri sana, muhimu sana uweze kujua hizi sehemu za muhimu za Adobe Photoshop yako ili uweze kuifanyia kazi vyema. Lakini baada ya kuziona hizo sehemu zote tano, maanake tumeona tools, tumeona canvas, tumeona panels, tumeona status bar na sehemu nyingine tumeona menu bar hiyo. Tunakwenda kuona sehemu nyingine inaitwa option bar. Option bar hii hapa ni kibox ambacho kinakuwa chini ya menu bar ambacho kinajitokeza tu mara baada unapokuwa umechagua aina fulani ya tool. Umeona, kwa mfano nikibonyeza text tool kuna vitu hapa vinatokea hapa juu. Nikibonyeza kwa mfano nikiweka brush hapa inanipa, yani option maana yake kwamba inanipa mbadala wa vitu vingine. Mfano hapa naona inanipa sehemu ya mimi kuchagua aina za brush zilizopo. Kwa hiyo hii inafanya kazi sana na tools, hii option bar. Umeona? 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 Kwa mfano nikibonyeza hii selection tool inanipa option, yani inanipa mbadala wa selection zilizopo. Kuna hii hapa, kuna hii hapa, kuna hii, kuna hii na zingine. Kwa hivyo basi option bar inafanya kazi pamoja na hizi tools. Kwa hizo ndio sehemu sita za msingi za Adobe Workspace yako. Ya kwanza tumesema ni tools, ambapo kuna hivi vifaa vya kufanyia kazi, lakini tukaona sehemu nyingine ni panels, tukaziona hizi hapa panel, lakini sehemu nyingine tukaona ni canvas, tukaona status bar, tukaiona menu bar. Ukiwa kwenye home screen hapa unaweza ukabonyeza hapa create new. Hiyo ni njia ya kwanza, uka create new. Sasa hapa zitatokea template mbalimbali. Template mbalimbali manake zipo miundo mbalimbali. Umeona, kwa mfano kama ni ya kwenye simu na nini, lakini ambazo ni za muhimu na za msingi kwa watu ambao wanao design au ambazo nyingi zinafanya kazi. Mfano kuna poster kwa ajili ya status, poster kwa ajili ya Facebook, poster ya Instagram, poster kwa ajili ya au tunaita thumbnail kwa ajili ya YouTube. Ni cover ambayo inakaa kwa ajili ya kabla video haijafunguka, ni picha ambayo wakati unapandisha video mtandaoni unaiweka ile picha inaonekana mbele kuitambulisha video itakayofunguka kabla hujaifungua. Sasa kwa hiyo kuna makundi mawili, hiyo poster, hiyo cover ya YouTube, lakini na poster ya Instagram, Facebook na pamoja na Facebook, Instagram na WhatsApp. Hizo poster tatu hizo, Facebook, Instagram na WhatsApp, zina kipimo cha aina moja ambayo inakuwa ni mraba unaofanana. Unaweza ukaweka hii hapa 1080, lakini uhakikishe hapa wewe unakuwa umechagua pixels 1080 1080 1080 1080. Hapa utaipa jina lako. Haya, kitu kingine ambacho ni cha muhimu ni hii hapa. Hapo unachagua hiyo RGB. Hapo kwa mtu anayeanza na mshauri achague 8 bits. Lakini kitu kingine ambacho pia ni cha muhimu, resolution sio ya muhimu sana, lakini unaweza ukaweka hiyo 300, lakini sio ya muhimu sana. Background chagua hiyo white, vitu vingine achana navyo. Baada ya hapo unabonyeza create. Kwa upande wa hii hapa ya Facebook, Instagram na WhatsApp. Kwa ukishamaliza kuseti vipimo vyako hapa na hivi vitu vingine kama ambavyo unavyoviona utavizingatia, alafu itafunguka. Lakini njia nyingine pia tena, ukiwa huku tayari huku kwenye Adobe Workspace unaweza ukafungua tena tukaone muundo mwingine. Kwa hiyo hii hapa inafanya kazi kwenye Facebook, Instagram, lakini pia WhatsApp. Kwa hiyo poster unayotaka kuitengeneza inategemeana wewe unataka ikafanye kazi wapi. Kwa hiyo zingatia hicho, vipimo ni vya muhimu sana. Kwa mfano kama unataka kutengeneza bana ambayo ni kubwa, labda ina vipimo fulani, inatakiwa ikafiti sehemu fulani, lazima ukapime au utumie vipimo ili uweze kuweza kuitengeneza na ikawe na quality nzuri. Tofauti na hapo itakuwa na mambo mengine ambayo haitakuwa na quality nzuri. Kwa hiyo hakikisha unazingatia vipimo. Tena tukajifunza ile nyingine, maana nimekwambia ni makundi tu mawili ambayo ni ya muhimu wewe kuyajua haya. Lakini mbali na hivyo nilivyokuambia, unaweza ukazingatia. Kwa mfano kama ni website fulani unataka kutengeneza cover pengine au poster fulani, jaribu kufuatilia hiyo website, wao wanazingatia vipimo vipi. Kwa hivyo unafanya hivyo, unashavijua hivyo vipimo unaviingiza tu. Hatua nyingine pia au njia nyingine pia ambapo unaweza ukafungua kwa kubonyeza hapa tu file, alafu baada ya hapo ukabonyeza new, tayari itakupeleka hapo, ama control N. Haya, Ile ya YouTube sasa unaweza ukaja hapa, unaona hii hapa 19:20. Background hivyo, weka hiyo RGB hapa. Resolution so issue sana kwa sababu umesha set huku pixels, kwa hiyo so issue sana, ingawa unaweza ukabadilisha. Baada ya hapo unabonyeza, unaipa jina lako unalotaka. Kwa sababu ni ya YouTube, basi ngoja niipe jina la cover. Haya, baada ya hapo unabonyeza create, tayari. Umeona? Kwa hiyo tumeshajifunza jinsi ya kufungua file, ku create new file, lakini kufungua pia project ambayo imeshakwisha kufanya yani project ambayo tayari ulikwisha kuanza kuifanyia kazi, unataka kuja kuifanyia kazi tena, ndio hapo utabonyeza hapa faili, utabonyeza open, utabonyeza, utafungua. Kwa mfano kama hii hapa, unaifungua ile posta yetu ambayo tuliifanyia kazi, utaifungua hivi. Lakini pia unaweza ukafungua picha. Umeona jinsi ilivyofanyika hapo. Kuna njia mbili, aidha unataka ifunguke ndani ya picha nyenzake au unataka ifunguke picha ikiwa tofauti peke yake. Ukitaka iwe picha peke yake, maana yake utakuwa hakikisha kametokea ka mstari haka kalikoandikwa copy. Tunaanza kuona tool ya kwanza kabisa ni hii hapa, inaitwa move tool. Move tool hii inafanya kazi ya kuhamisha kama jinsi unavyoona hapa. Naweza nikaihamisha hii text nikaipeleka kushoto, kulia, nikaiweka sehemu. Kwa hiyo hii ndio inafanya hiyo kazi. Lakini kuna hii hapa inaitwa selection tool au rectangle selection tool. Hii hapa inafanya kazi hivyo ya kuselect, alafu unaweza ukafanya hivi, ngoja nikuoneshe. Unaweza ukafanya hivi ukakati, alafu ukai move ukaihamisha. Umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo. Lakini kuna nyingine pia hapa, kuna brush, kuna pencil kama hivyo. Hii unaweza kwa ajili ya kuchora kama unataka kuchora. Lakini tool nyingine ambayo ya muhimu, nataka nikupitishe kwenye tools ambazo ni za muhimu tu kwako wewe kuweza kuzifahamu. Nataka twende tukajifunze kuhusiana na zoom tool ambayo shortcut yake ni Z kwenye keyboard. Ukishabonyeza tu Z tayari inakuja hii hapo. Ukisha unabonyeza tu mouse yako, ukibonyeza mouse yako tayari inasogea. Ama kwenye keyboard yako unaweza ukabonyeza control minus, kwa tayari ikakupa matokeo. Ama hapa kwenye kwa kutumia mouse yako unaona, au hivyo ukabadilisha ukazoom ukatumia. Lakini tool nyingine ambayo nataka nikufundishe ni hii ni hand tool ambayo shortcut yake ni H, ambayo inakusaidia wewe kuweza kuhamisha, kuangalia. Kwa mfano labda unataka uangalie picha yako, pengine unataka uiangalie vizuri, utatumia hand tool. Zoom tool ndio hivyo nilivyokuambia, utaitumia kwa ajili ya ku zoom in na ku zoom out. Tukisema zoom in ni ile kusogeza, lakini tukisema zoom out ni ile kutoa zoom yako. Kwa hiyo sasa hapo nina zoom out kwa kutumia hand tool, ninasogeza na pandisha maeneo mbalimbali ya picha yangu. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikufundishe cha muhimu sana pia kukijua, nahitaji ujue kuhusiana na hii hapa inaitwa spot healing tool au patch tool. Na kitu kingine cha muhimu kujua kwamba kwenye kila tool kuna makundi. Inaweza zikawa zimekaa hivi zimesimama ama kwa hiyo usije ukashangaa, mkini kwako inaweza ikawa iko hivi. Kwa hiyo ukibonyeza haka kama mshale zinaweza zikajipanga. Unaweza ukaweka kama jinsi unavyotaka. Sasa kwenye kila tool ukiona kuna haka kamshale, maana yake ujue Zipo tools zingine hapo ziko ndani. Yaani hili ni kundi ambalo ndani yake. Kwa mfano ukiona kwenye hii zoom hapa haina nyingine, iko peke yake. Hili ni kundi ambalo ndani yake zipo zingine. Unaona kuna hizi zingine. Unaona hapa zipo zingine. Umeona hapa zipo zingine. Kwa hiyo sasa itategemeana na wewe. Sio lazima ujue zote, lakini hizi zinazokupitisha sasa hivi ni za muhimu kuzijua kwa mtu anayeanza kuzijua. Ni za muhimu sana kuzijua. Move tool nimekufundisha zoom tool, lakini pia nimekufundisha hand tool. Nataka nikufundishe hii spot healing tool. Spot healing tool hii, kama kwa mfano ukitaka kutoa chunusi, sio lazima kujua sana, lakini unaweza kuwa unatengeneza posta zako kwa kuanza sasa hivi, alafu unakuwa na picha ambayo mtu ana chunusi, wenyewe unafanya hivi, unatoa. Unaona rahisi sana, hata wewe unaweza ukafanya, rahisi sana, rahisi sana. Kisha bonyeza tu hivyo inatoa. Unaona hii hapa chunusi tunaitoa. Unaona hichi hapa tunakitoa. Umeona? Kwa hiyo rahisi sana, rahisi mno. Lakini usisahau kama kukiwa kuna picha zipo mbili, ziko tatu hapa, tutaenda kuona kwenye upande wa layers. Hakikisha unakuwa umeichagua yenyewe. Inaweza zikawepo ziko mbili au tatu zimebebana, hakikisha unaichagua ambayo unaotaka kuitolea hizo chunusi. Haya, tumeshakwisha kuiona hiyo. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu cha kujua ni hii hapa laser tool. Laser tool hii ni kama ufutio, kifuto. Sasa unafuta tu kama hivi. Hapa lazima sasa uwe na background huku nyuma. Punde tutakwenda kujifunza namna ya kutoa background ya hapo mbele kidogo. Umeona? Maanake kilichoko nyuma si ni hii rangi ya kijani. Maanake ukifuta hivyo ndo anafutika hivyo anatoka. Kwa hivyo hiyo ndo kazi ya hiyo laser tool au kifutio. Lakini kitu kingine cha muhimu sana cha kujua ni selection tool. Selection tool hii hapa, mfano unaweza uka select hivi, kuselect maana yake ukachagua au ukagusa sehemu fulani maalum. Kwa mfano unaweza ukaamua kuchagua tu hii sehemu ya nywele kwa umakini kabisa. Haya, alafu ukasema unakata. Umeona nimemkata. Umeona? Kwa hivyo ndio kazi yake hiyo, na wewe unaweza ukafanya tegemeana na utaka kuiondoa hiyo selection, unabonyeza hivi deselect na iondoa. Kitu kingine ni hiyo rectangle, hiyo nayo ina select kama hivi. Kwa mfano kama ukitaka ukakate tu haka, unakakata hivi, unasema cut. Tayari hapo imeshakatika hiyo. Umeona? Umeona imebaki picha yenyewe nimekata kwa kutumia hiyo. Kwa hiyo ziko nyingi. Kwa mfano unaweza ukatumia hii alafu ukasema cut. Umeona? Rahisi sana, rahisi sana, hata wewe unaweza ukafanya na ukapata matokeo. Kwa hapa tunazifahamu hizo tools ambazo nimekwambia ziko tool nyingi, lakini mimi nataka ujue zile ambazo ni za muhimu kwako wewe kukusaidia kuanza kufanya kazi zako. Lakini kuna hii hapa nyingine inaitwa crop tool. Crop tool maana yake hii ni picha nzima, pengine unataka ubane size, yani picha nzima uigeuze itoke kuwa kubwa zaidi, uibane iwe ndogo zaidi. Kwa mfano hapa naweza nikaweka hivyo moja kwa moja, umeona? Ehe. Kwa na wewe unaweza ukafanya sasa na vile ambavyo unavyotaka. Kwa hizo ndo vifaa vya muhimu na vya msingi. Lakini kitu kingine ambacho nachotaka ujue pia ni kuhusiana hii hapa rectangle tool. Rectangle tool hii manake hapo unachora kiboma chako. Chora kiboma, unaweza ukachora kiboma hapo alafu ukakijaza, pengine ukatengeneza design. Ngoja tufanye kitu kidogo hapa.
Alafu kifaa kingine cha muhimu pia ambacho nataka ujue ni hii hapa, inaitwa text tool. Text tool. Text tool maana yake shortcut yake ni T. Hamna haja kukalili shortcut. Shortcut zipo, ukishaweka tu mouse hapa tayari inatokea. Hapa kwenye text tool inavyo ambavyo unaweza ukaifanyia maboresho ni kama hapa, kwa mfano ukaongeza ukubwa wa muonekano wa maandishi yako. Umeona hapa. Ukishakuja tu hivi unaona unashika mouse yako unakamata hiyo click ya kushoto alafu unaisogeza hapa. Unaona ikishaisogeza tu hapo kinabadilika kinakuwa kidole. Alafu unaanza kupeleka, ukipeleka mbele inakuwa, ukipeleka nyuma inapunguza, ama ukaandika namba unazotaka wewe. Alafu ukisogeza hivi unakuwa umebonyeza kushoto, ukiwa umebonyeza kushoto unaisogeza katikati. Unaweza ukabadilisha rangi kwa hapa kama hivi, unaona? Sasa hapo ukaandika ukasema labda tangazo. Umeona? Alafu sasa ukiwa hapa kwenye hiyo ukitaka kufanya mabadiliko, kwa mfano ukimaliza kuandika unabonyeza hivi unamaliza. Lakini ukitaka kufanya maboresho pengine unakuja hapa, alafu ukitaka kubadilisha mwandiko ni hapa. Unataka mwandiko wa kulala, wa kufanyaje? Haya, kwa mfano mimi naweka hapa. Hii miandiko inaweza isiwemo kwenye kompyuta yako, kama haipo unataka download, inapatikana mtandaoni, ni bure kabisa. Au kama kuna mtu anatumia maandiko fulani unaweza kumuuliza. Lakini wamerahisisha pia mtandaoni, unaweza ukaangalia namna ya kuuliza, yani kuna namna fulani ambayo mtandaoni unaweza ukaiposti picha ukauliza hii picha, huu mwandiko ni mwandiko gani? Au unaweza ukaingia online ukatafuta miandiko, ipo ya kulipia pia, lakini asilimia kubwa miandiko mingi iko bure kabisa. Sasa kwa mfano hapa mimi tayari nimeshaweka huu mwandiko, nataka pengine nikuze, nitakuza, maana yake nataka ni iwe kubwa kidogo hiyo tangazo. Alafu pengine labda unataka ufanye labda mabadiliko zaidi kwenye maandishi yako, kuna hii sehemu ya properties hapa unaibonyeza. Ukishaibonyeza itakupa nafasi na uwanda mkubwa. Hapa pia unaweza ukaongeza ukubwa wa mwandiko hapa hivi, unaweza kwa mfano kama umeandika sentensi mbili, tangazo la punguzo la bei. Haya, mimi nitafanya hivi, nita select hapa, hapo haya niyapunguze kidogo, umeona? Haya, sasa nataka nikuoneshe maboresho zaidi ambayo unaweza ukayafanya. Mfano nikiwa nimeselect hivi, nataka nipunguze hili gap la hapa katikati ya hizi sentensi, nitalipunguza kwa hapo kushoto, kulia. Umeona zinapanda yenyewe, imeziba lile gap. Alafu hapa naisogeza kama hivyo. Lakini hii hapa pia umeona, na wewe unaweza kufanya majaribio kulingana na wewe mwenyewe jinsi ambavyo itakupa matokeo. Usiogope kujaribu, jaribu, fanya majaribio, fanya mazoezi, itakupa matokeo. Lakini kwa mfano ukitaka sentensi zako uziweke katikati, hapa kushoto, umeona maandishi yako yaandikike yakiwa yamepangika kushoto. Kwa mfano kama unaandika anwani ile ya mwandishi kwenye barua ambavyo huwa tunaweka, inategemeana na muundo wa design yako. Haya, zikae kushoto, umeona zinavyojipanga, zikae katikati, umeona zinavyojipanga. Lakini unaweza hapa ukaamuru pengine sentensi zako zote ziwe kubwa kubwa, kama zilikuwa ndogo ndogo zitabadilika. Haya, umeona? Kwa hiyo kikubwa usiogope kujaribu, usiogope kujaribu, fanya majaribio, fanya mazoezi, utapata matokeo mazuri. Haya, Kwa hiyo tayari hapo umeshaiona rectangle tool, nimekuonesha inavyofanya kazi, nishakufundisha text tool inavyofanya kazi, na tayari tumeona namna ya kuseti rangi, kubadilisha rangi kwenye text. Kama haipo hii properties, nitakuonesha namna ya kuweza kuipata. Na tayari tunaenda kuona sasa matumizi pia ile ya menu bar. Unaenda kwenye menu bar hapa, unatafuta neno window, alafu unaangalia properties, hakikisha iwe imekuwa checked. Umeona? Kwa hiyo itatokea hivyo. Kwa hiyo ikishatokea hivyo, naona mimi ya kwangu tayari ipo hapo. Kwa hiyo nikibonyeza tu tayari. Kwa hiyo kama wewe kwako haipo, haionekani, kwa hiyo fanya hivyo kama nilivyokuelekeza. Kama tu jinsi ambavyo tumeweza kufanya hapa, kwamba unaweza usitumie rectangle ukatumia duara hapa hapa, ukaja ukabonyeza hivi. Ndio nilikwambia kwamba kwenye kila tools hapa zipo kwenye magrupu. Ukishabonyeza tu hicho kishale tayari utaziona zipo. Kwa mfano unaweza ukachukua hii ukachora, umeona? Umeona inavyokaa? Hata wewe unaweza kabisa, rahisi sana, rahisi mno. Alafu unachukua hizo, unakuja kwenye, unapunguza, unaona, na vyovyote vile ambavyo unaweza ukataka kufanya utapata matokeo. Kwa hiyo tayari tumeshaziona tools na tayari tumeshaona mambo ya msingi ya kufanya. Sasa twende kwenye sehemu ya pili ambayo ni ya patterns hapa, tukazione hizi layers. Layers maana yake ile ambayo inayokuwa chini zaidi inazibwa na ile ambayo inayokuwa juu. Umeona? Kwa mfano kama hii. Kwa mfano kama hii. Unaona huyu yuko juu ya mwenzake. Sababu huyu yuko chini, huyu yuko juu. Umeona? Kwa hiyo maana yake anamziba mwenzake huyu. Umeona? Kwa kutumia hii alama ya jicho, ukibonyeza tu ikiwa wazi, jicho likiwa linaonekana vizuri, maana yake hiyo layer inaonekana kama jinsi ambavyo layer ya kijani na hiyo ya pinki ambavyo zinavyoonekana. Ambapo ukishaitoa tu alama ya jicho, maana yake unakuwa umeiziba. Lakini kitu kingine unaweza ukaipunguzia muonekano. Mfano tufanye jaribio kwenye ya kijani, kwenye hii eneo ulioandikwa opacity hapa, unapunguza kutoka 100% unashuka. Unaona kadri unavyoshusha. Kwa hiyo ukishusha zero kabisa maana yake haipo. Unaweza ukaiongeza. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza design yako, kila kitu hapa kinakupa muonekano au muundo wa wewe kwamba ufanyeje. Sababu hata na hii hapa pia nayo tunaweza tukaipunguzia kidogo ikatupa matokeo fulani mazuri. Kwa hivyo unaweza ukafanya hivyo na ukafanya hata tofauti na hivi. Kwa hiyo layer ambayo inakuwa chini inazibwa na ile ambayo inakuwa juu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umeweka kitu alafu sikioni, kumbe kuna kitu umekifungua juu. Kwa hiyo unatakiwa uangalie. Na kwa kutumia hii selection tool hapa, ikiwa iko imesetiwa auto selected, kwa mfano kama hapa, umeona hapa ukibonyeza haitaenda mpaka ile ilo, yani huku uliochaguliwa, huku ulioichagua wewe huku ndo unaweza ukaihamisha au ukaifanyia mabadiliko. Lakini ikiwa auto hivi, ikiwa auto maana yake ukibonyeza tu kwenye hii tayari yenyewe automatic inaenda kwenye hii. Ukibonyeza kwenye hii automatic inaenda kwenye maneno. Umeona? Ehe, ikiwa kwenye auto selection hivi, umeona? Maana yake kuna kipindi unaweza kuwa umeweka vitu vingi sana hapa, sasa ikae na kuchanganya, kila ukigusa hii haiendi kwenye ile unaoitaka. Kwa hiyo unaitoa, unaizima. Ukishaizima alafu wewe sasa unaenda kwenye ile unayotaka huku kwenye layers huku unaenda kwenye ile unayoitaka, alafu unahamisha. Au ukiona kwamba haitakusumbua basi uiache automatic hapa, alafu sasa wewe utakuwa unaendelea kufanyia kazi. Kwa hiyo Ndio kama hivyo kwenye upande wa hizo layers, na vipo vitu vingine vingi zaidi. Kadri utakavyoendelea kufanya mazoezi na utakavyoendelea kujifunza utavijua. Tena tuone kitu kingine cha muhimu ni kwenye upande wa hii menu bar kwenye workspace yetu hii. Inaweza ikatokea pengine kwenye hizi panel kuna vitu pengine labda vikatoka. Kwa mfano labda hii tool tukaifunga hivi, tools hazipo, umeona? Pengine hata hii hapa nayo tukazifunga tukaziondoa, hata hii tu, hata hizi layer, umeona, ukizitafuta layer zilizofanyia kazi hazipo. Sasa unafanyaje? Jambo ni moja tu, usipanic wala usilie au usianze kufedheheka. Mambo ni rahisi. Unakuja hapa kwenye Windows, unakuja kwenye workspace, alafu unasema reset essential. Ziko nyingi hapa, workspace zipo nyingi. Kuna hii ya 3D, kuna graphics, kuna motion ya painting ya photographers, lakini hii essential, default essential hii ndio ile kwamba yani basic kwa mtu anayeanza kujifunza. Maana hapa kuna vitu tofauti tofauti kwenye kila eneo, ama unaweza ukapangilia ukatengeneza ya kwako. Sasa huko ni mbele zaidi, lakini kwa sasa hivi wewe unakuja tu hapo unasema reset essential, vitu vyako vyote vinarudi. Unaona, ukibonyeza hapa tu, ukibonyeza layers hizi hapa zote. Kwa hiyo ikikutokea hivyo na tools zimerudi zote hizi hapa, unafanyaje kusave? Unaseveje kazi zako? Unatunzaje kazi zako? Kumbuka kwa mfano, kuanzia tumeanza kuifanyia hii kazi hatujabonyeza neno save wala hatujabonyeza kitu chochote, tulikuwa tunaendelea tu kufanya kazi. Ni muhimu sana kusave, kutunza. Wakati unapoendelea kufanya kazi zako, unatakiwa kuwa unatunza kumbukumbu ya hatua unazochukua kufanya. Kompyuta inaweza ikacorrupt au inaweza ikatokea issue yoyote. Pengine unaweza kuwa unatumia kompyuta ambayo haina betri. Sasa ikitokea ikaharibika, ingawa kwa program za siku hizi ina uwezo wa kukumbuka, lakini ni muhimu sana kwako wewe kuwa kwenye kila hatua una save ama unatunza kumbukumbu ya hatua unazozipiga. Unakuja kwenye hii sehemu hapa, alafu unabonyeza save, alafu utachagua save to your computer. Itakupeleka sehemu ambapo unapotaka wewe kusave kwenye kompyuta ni sehemu gani. Mimi na save hapa katika Adobe Photoshop Project. Hii hapa ni haya, naita poster, naita tu hivyo hivyo poster. Baada ya hapo na save. Unaona, alafu unairuhusu hivyo, unakuwa umeshamaliza. Kwa sasa hapa kwa mfano nikisema niongeze kitu chochote kingine hapa, niongeze hicho. Unaona, nimeongeza hicho. Sasa nikiongeza hiki, kitakachotokea ni nini? Kuna kaalama tu hapa katatokea juu ni kiashiria cha kusema kwamba ya save project yangu. Umeona haka. Umeona? Maana inakukumbusha kwamba hujasave project yako. Sasa ukija tena kwenye faili hapa afu ukabonyeza save, haikupeleki tena kule kama ilivyotupeleka mwanzo. Umeona? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza unapoanza kufanya kazi ukibonyeza save lazima ikupeleke uielekeze wapi unataka kusave. Lakini kwa mfano kama imefika mahala kwamba nimemaliza sasa kufanya kazi, nitabonyeza save as. Sasa save as hapa, alafu tutabonyeza save as on your computer. Alafu itakuja na sehemu hapa inanionyesha aina za format au miundo ambayo inataka mimi, yani nataka mimi nayoitaka mimi kuiweka. Nataka ya kupicha ya kuposti, ni posta ikapostiwa au nitume WhatsApp ama vyovyote vile. Ziko hapa miundo. Muundo wa picha ya kawaida ni hii hapa, inaitwa JPG hii hapa. Kwa hiyo utaichagua kama hivi, alafu utasave. Itakuja sehemu inaomba uchague quality, utaipiga okay. Ama unaweza ukapunguza quality au kuongeza quality. Baada ya hapo tayari. Kwa hiyo nikienda kwenye sehemu ambapo kuna hizo, nitaikuta iko hapa, design yangu iko tayari kabisa. Umeona?
Kwa hiyo naweza nikaitumia kwa matumizi yangu yoyote yale. Lakini na ile project ya Photoshop ambayo niliyokuwa nimetengeneza hii hapa, kiasi kwamba nikitaka nifanye mabadiliko tena, maanake hii siwezi kubadilisha maneno wala nini, ilivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo itanilazimu nibonyeze hapa niifungue hivi, alafu nije kwenye Photoshop nifanye mabadiliko. Sasa hapo tumeshajifunza kuhusiana na save, tumejifunza save as, lakini kuna kitu kingine kinaitwa save as a copy. Umeona? Kwa mfano kama hapa sasa hivi naona nilivyoigusagusa tu hapa tayari inaniomba save. Kwa hiyo naweza nikabonyeza tu save kawaida. Sasa twende kwenye save as copy. Utabonyeza hivyo, kuna nyingine kompyuta zingine zikakuletea pale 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 save as a copy, lakini kuna nyingine ukishakuja huku pengine ikionekana kwamba umebonyeza hiki kistari na haijakuletea matokeo ya hizi, basi unaweza ukabonyeza hapa save as a copy, alafu lazima tu zitakuja, alafu utachagua format unayotaka au muundo unaotaka na kisha utakuwa umemaliza. Kwa hiyo tayari tumeshajifunza save as, save na save as a copy jinsi zinavyofanya kazi. Save as a copy tu maana yake unaweza, yani una save, unaweza ukatengeneza copy ya hii kama ilivyo na jina lake lile lile pasipo kuiingilia au kuifanyia mabadiliko ile project ya kwanza. Mfano kama hapa sasa hivi tunaweza tukatengeneza copy ya huyu. Ngoja uone copy ambavyo inavyotokea. Nachagua mimi, nachagua hivyo hivyo poster, lakini nasema save as a copy. Umeona tayari. Kwa hiyo nikirudi kule nitakuja kuzikuta mbili. Unaona kuna poster copy lakini kuna poster. Ehe. Lakini pia tunaweza tukatengeneza copy ya huyu hivyo hivyo ikawa na format ya hivi hivi. Kwa hiyo itategemeana. Lakini zaidi ya yote ikikugomea save as kukupa matokeo, basi jaribu save as a copy. Baada ya kuleta picha kama hivi, tujifunze namna ya kukata background. Sasa kama nilivyokuambia kwenye layers, kisha zima tu hapa, manake ina ionekane ama isionekane. Sasa tunataka tukate background ya hii picha ambayo iko hapa chini hapa nyuma. Kwa hiyo unachokifanya cha kwanza unatakiwa hakikishe umeondoa hii lock. Hii umekaondoa. Kisha kabonyeza tu kanatoka. Alafu unakuja kwenye Windows unabonyeza properties, alafu unashuka chini, kuna sehemu ni rahisi sana, remove background, rahisi mno. Kwa hiyo itaenda hatimaye, umeona picha yetu tayari hapa haina background. Kuna nyingine hii hapa. Kwa hiyo unaenda kwenye Windows, una check properties, lakini kabla hujafanya hivyo hakikisha unabonyeza hivi kwanza, afu unasema rasterize layer, alafu ndo unakuja kwenye Windows unabonyeza, una check properties hapa, alafu unashuka chini unasema remove background. Kwa hiyo tayari rahisi sana, yaani hata wewe hapo unaweza ukafanya kabisa. Kwa hiyo baada ya hapa nikishamaliza kuiremove hivi, posta yangu ipo huku. Kwa hiyo ninaibeba, naweza nikaibeba nikaipeleka posta yangu, tuweke huku kwenye tangazo hapa. Sasa ukiangalia ukiona hapa imekuja imejaa, baada ya kuja kuiweka hapa imejaa. Tunataka tujifunze kitu kingine kinaitwa transformation. Transformation kwamba namna ya kuibana picha ama maandishi yaweze kutosha kwenye vipimo au kwenye sehemu unapotaka. Hivi utavipata kwa kubonyeza Control T, Control T.
Umeona? Halafu unabonyeza zoom, zoom out. Kwa hiyo unabonyeza zoom hapo, halafu bonyeza sasa ile control T. Unaona control T inakuletea, ukishaweka tu hii kasa yako, ukishaiweka tu mwishoni hapo, inakuletea huku ukiwa umeshika left click, alafu unashusha chini, alafu unashika kushoto unaisogeza. Umeona? Umeona? Kwa hiyo sasa hapa tayari inatosha, itategemea na wewe unataka ikaeje. Baada ya hapo unabonyeza okay. Alafu baada ya hapa sasa una zoom sasa. Unaweza ukabonyeza hapa pia ukachagua asilimia unazotaka kwamba 100% ndio yani kama vile ni sawa ambavyo inavyotakiwa ionekane. Sasa kama ukiona hauoni zaidi, maana yake hapo unaweza ukazoom zaidi hapo. Kwa tayari hapa tumeshaileta picha yetu vizuri kabisa na tumeiweka. Sasa tunataka tulete background sasa. Kwa twende unabonyeza hapa kwenye faili, unaweza ukabonyeza press linked hivi ukatafuta kwenye kompyuta yako mahala ambapo zipo. Umeona? Tunakuja tena kazi ile ya transformation. Sasa hapa kwenye transformation, unaona ukibonyeza hivi haihami yote. Kwa ukitaka uweze kuivuta na iende inahama kwa kujaa pote, unabonyeza shift alafu unaivuta inajaa pote. Oh, ukiangalia hapa imepelea picha yetu hapa. Kwa hiyo tunamshusha. Tunamshusha. Unaona? Tayari mdada wa watu amekaa vizuri kabisa hapo. Lakini njia nyingine tena unaweza ukaja huku ukachukua tu ile background unayoitaka afu ukairusha mule mule ndani. Umeona? Imekuja vile vile haitoshi. Sasa ukiangalia hapa imeziba na mimi nataka ikae nyuma, kwa hiyo maana yake natakiwa niende niipeleke nyuma ya ile picha. Kwa hiyo naishusha chini. Si umeona tayari imeshaonekana, lakini bado haitoshi. Kwa hiyo nabonyeza control T. Alafu vinakuja vile hivi vibox, maana yake nitabonyeza shift kisha itaanza kujaa pote. Baada ya hapo napiga okay. Kama jinsi unavyoona tayari. Kwa hiyo tayari tumeshajifunza kukata picha, tumejifunza kukata picha, lakini tumejifunza pia kufanya transformation, kwamba namna ya kuweza kuikuza picha ikae vizuri. Sasa kuna kitu kingine, mfano kuna wakati inaweza ikawa hivyo. Mfano ukibonyeza control, unaona inavyokaa, inakaa vibaya. Lakini ukiwa umebonyeza control T hivi alafu ukabonyeza shift, itahama tu. Unaona? Ehe. Kwa mwezi ukashangaa unaivuta hapa anakuwa mnene zaidi. Unaweza ukaiacha, ukabonyeza control T ukaikuza, unaona? Lakini kwa mfano kama ukitaka kurudi nyuma, kwa mfano kama sasa hivi mimi sitaki ikae hivi, nataka irudi kama ilivyokuwa mwanzo. Unakuja hapo kwenye edit, unasema undo. Unabonyeza hapo unasema undo au control Z. Edit, undo. Undo maana yake yani ni ile kwamba urudishe hatua nyuma. Umeona?
Urudishe hatua nyuma, yani urudi nyuma. Unaona imerudi mpaka huku lakini ukitaka uende mbele unabonyeza redo. Umeona tayari imeenda mbele. Kwa hiyo ukikosea bahati mbaya kwenye program huku huwa tuna hiyo faida kwamba unaweza ukarudisha nyuma ama ukapeleka mbele hatua zile ulizokuwa umezifanya. Kwa hivyo hivyo ndio vitu vya msingi na vya muhimu vya kuweza kuvijua ama kuvizingatia wakati unatumia programu yako Adobe Photoshop. Tayari tumeshajifunza kusave, tumejifunza kuondoa background, tumejifunza kufanya transformation, tumejifunza jinsi ya kutumia tools, tumejifunza kuweka maandishi, maana hiyo ni moja ya tools, na tumeifahamu programu yetu. Kwa hiyo mpaka hapo ninakufurahia na nakupongeza kabisa, wewe tayari umeshaijua programu ya Adobe Photoshop. Mpaka sasa hivi wewe unaweza sasa kwenda kuanza kufanya kazi. Kwa fanya mazoezi mengi. Wakati unapofanya mazoezi mengi ndio ya kufanya wewe uwe nguli zaidi na uwe bora zaidi, na usiogope pia kukosea. Kwa hiyo unafanya ukakosea, narudia tena, lakini pia naweza kukusaidia zaidi kwenda hatua nyingine zaidi. Wakati wote ambapo unaweza ukawa na changamoto, unaweza ukawasiliana na mimi na mimi nitakusaidia